Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu, ametupa siku nyingine tena kuweza kuwapo nyumbani mwake. Tumshukuru, tutafakari, tujifunze yale ambayo majira haya amekusudia tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulianza somo lenye kichwa cha habari utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Na tuliona kwenye utangulizi siku ya jana kwamba, na tunakubaliana naamini kwamba somo, mahubiri au mafundisho yanayohusiana na Roho Mtakatifu, na zaidi sana ukianza kuongelea huduma, karama, vipawa, ni kitu chenye kubishaniwa sana. It's a contentious subject. Watu wanavutana vutana hapo, kuna dhana nyingi. Lakini pia tumepaogopa mahali hapa kupajadili, kujifunza kwa sababu ya complexity yake, ugumu uliopo na kadhalika. Na tutajaribu kwa sababu hiyo wiki hii na pengine ile ijayo. Somo ni refu kidogo, actually ni kitabu ambacho ninakiandika, yako mambo mengi. Sasa kati ya vitu ambavyo tulijadili jana au nilitamani nikutazamishe kabla hatujaanza kuzama ndani, jambo la kwanza ni kwamba mhubiri au mwalimu yoyote awe anakufundisha maarifa ya nyumbani, jiografia, historia na kadhalika, lazima afanye udhanifu, assumption, kwamba kuna kitu nakijua, ili kutoka pale akufundishe kitu cha ziada kutoka unachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa bahati mbaya kanisani hatuulizani kwanza jana tulishia wapi. Haleluya. Au topic ya Sunday school. Yaani mmekutana kanisani, mchungaji pale Restituta Rubadanja anaanza kuhubiri, mtumishi Simbea anaanza kuflow tu, hatujaulizana kwamba hivi hiki kitabu umewahi kusoma, hii sura umewahi kusoma. Yeye anaweka udhanifu wake, anapiga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, hii ni assumption ambayo na lazima uifanye, otherwise utaanza, tuanze kitabu cha, tuanze kwanza uumbaji, alafu Yesu alizaliwaje, alafu sasa tuje tumuongelee. Hamtamaliza. Yani wakati una flow hapa unatoa introduction, muda wa ibada umeisha. Kwa lazima ufanye huo udhanifu. Lakini sasa athari zake ni kwamba kanisani tunaingia watu wengi, au kwenye mafundisho na mahali popote pengine, na tuna viwango tofauti tofauti vya uelewa, uzoefu tofauti tofauti wa kiroho, background tofauti tofauti kule tulikotoka, Moraviani, Mwanglikani, AIC, Mluteri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunakusanywa pamoja, alafu engineer anaassume kwamba tuna background moja na level moja, alafu anaendelea kutoka pale. Bwana asifiwe. Lakini nikupe point ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho huwa tuna assume, na nikupe hapa falsafa yangu ngumu, lakini kusaidie kuanza kulitazama Biblia, kulisoma Biblia kwa namna tofauti, na pengine itakusaidia kuelewa mambo mengi zaidi. Lakini natamani pia ikuchochee kufanya kitu cha ziada katika kusoma Biblia Na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi na watu wazima tulioko hapa, wengine wanafunzi na wataja kwa sababu bado mko kwenye mazingira hayo, na mliomaliza engineer, mambo hayakuishiaga darasani, si ndio? Yaani kwenye kile kipindi kimoja cha lecture. Kuna wakati mlikutana kwenye kipindi kingine na mwalimu, kulikuwa na tutorial, si ndio? Lakini ulipewa na assignment ukaenda na library. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tutorial na library hazipo, si ndio? Na assignment hazipo. And yet tunakuja kuwashumu kwamba yani tunauelewa sawa. Hello, sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunafuatana tunapokwenda, kwamba kama tunataka kumuelewa Mungu sawa sawa, lazima ziwepo tutorial, lazima ziwepo self reading assignments, lazima ziwepo quiz na UE. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka tuwe na uelewa wa pamoja wa sawa sawa. Jambo la pili. Jambo la tatu, katika pointi hiyo hiyo, Biblia haikukusudiwa kwa ajili yako engineer. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa? Bwana asifiwe wapendwa. Tumishi yatu. Biblia haikukusudiwa kwa ajili yako. Halo. Bwana asifiwe. Weka vizuri hili, ili ukijua kwamba haikukusudiwa kwa ajili yako, uanze kuisoma, uigeuze iwe ya kwako. Na tutasoma hapa, tutatazama kwa mfano, ili tuwe na ushahidi, nisije nikapigwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtumishi amekuja ametulisha matangu pori. Tunajua kabisa Biblia ni kwa ajili ya Wakristo, lakini yeye amekuja amehubiri kwamba Biblia haikusudiwa kwa ajili yetu, imekusudiwa kwa ajili ya nani sasa? Nasoma kitabu kinaitwa Waraka wa Paulo Mtume kwa Wagalatia. Nataka nikuonyeshe kwamba Biblia haikusudiwa kwa ajili yako. Kabla sija kusomea, nataka nikwambie kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vilivyokuwa vimekusudiwa kwa watu tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unachoita Biblia ni vitabu mkusanyiko ambavyo vilikusudiwa kwa watu wengine kwenye mazingira ya kwao, kwenye changamoto walizokuwa wanapitia. Galatia 1:1. Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali wa Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Mstari wa pili. Na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia. Kwa makanisa ya Galatia. Bwana asifiwe. Kuna Mpare humu, kuna Msukuma humu, kuna Mchaga humu, kuna Mhehe humu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waraka wa Paulo mtume kwa Galatia ni kitabu actually, tunaposema waraka tafsiri yake si mnajua mtumishi, tafsiri yake nyingine barua. Bwana asifiwe. Yaani wewe ukute mimi nimemwandikia barua mke wangu, na ilikuwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ameniandikia ada haikutosha. Sasa ya nne mimi namwambia mbona nilikupa na ya temu ijayo. Wewe unakuta barua ya nne tuliokuwa tunaandikiana mimi na mke wangu. Wewe unaelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Nataka kuestablish gap, sawa, knowledge gap iliyopo au ambayo lazima iwepo, kwa sababu hawa watu ukisoma sasa Matendo ya Mitume na nyaraka nyingine, Paulo anasema usiku na mchana Kwa muda wa miaka 3 na alikaa nanyi nikiwafundisha. Hawa watu wana background ya miaka 3. Usiku na mchana walikuwa wanafundishana. Alafu hii barua Paulo anakumbushana mambo ambayo wale anajuana huko hatuyajui, waliofundishana miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo anagusia juu juu yale mambo ambayo wao wenyewe walikuwa wameshafundishana. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumekuta waraka wa Galatia. Hatujui walipokaa huko, sijui mwaka mmoja au miwili au mitatu ilikuwaje. Lakini tunakuta katikati ni barua ya ukumbushio kwa situation waliokuwa nayo Wagalatia kwa wakati huu. Sasa ukisoma ile mistari ya 5 na mistari ya 6 na 7 unagundua subject, unagundua ni kitu gani kilimfanya Paulo awaandikie Wagalatia. Anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini isipokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri. Mstari wa 7, inaonekana Paulo alikutana na Wagalatia kabla, akawa amewahubiria, ameondoka sasa, wamekuja watu wengine wanafundisha mambo mengine. Bwana asifiwe. Ukienda ule sura ya 3 asema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Yani waraka wa Galatia kwa ujumla ulikuwa una address mambo ambayo Paulo hakuyatarajia kutoka kwa Wagalatia baada ya kuwahubiri na kuwafundisha na msingi aliyowajengea. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika tukienda kwa Warumi, kadhalika tukienda kwa Wakolosai, tukienda kwa Wakorintho. Nataka kujenga hoja gani? Paulo anapoandika sura ya 12 ya Wakorintho, hawa jamaa kuna vitu alishawafundisha, alishasema nao anapoongelea mambo ya Roho Mtakatifu, si ndio? Paulo anapokuja kuandika sura ya 12 ya Warumi, anapoongelea tena mambo ya Roho Mtakatifu, kuna background knowledge ambayo Paulo alijenga kwa Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka pia kujenga hoja ya kwamba kwa maana hiyo Biblia imeandikwa katika mfumo huku kwenye wanazuoni tunaita abstract. Kiswahili chake? Bwana asifiwe. Swali huwa nabahatishaga kulikumbuka afu linapotea. Nitakueleza abstract ni nini. Kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza uandishi wa tafiti za kukidhi kupewa degree ya umahiri, master's degree za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninadhani hutakiwi uzidi kurasa 140 kama sikosei. Yaani ile kitabu unachokiandika, na hapa ni kama umeingia darasani alafu kaja, inaitwa dissertation, kurasa kama 140. Kwa mtu anayefanya degree ya uzamili, uzamifu, PhD, uzamili ni masters. Sijui uzamifu, sijui huko wanajua wenyewe. Lakini PhD, Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanaruhusiwa kuandika kurasa 400. Sasa kwamba umefanya hii, unafanya degree ya masters au unafanya PhD, huwa kuna ukurasa wa utangulizi unatakiwa uandike, unaitwa abstract. Sasa chukulia mtu anayefanya degree ile ya uzamifu, sijui PhD anatakiwa aandike hizo kurasa 400 azisummarize kwenye peji moja au mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na aeleze kila kitu. Yaani hizo kurasa 400 zinahusu nini? Yaani mtu akisoma ile abstract aelewe zinahusu nini, ametumia methodology gani, na mpaka findings ni nini na conclusion ni nini, in a single page. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwa sehemu kubwa imeandikwa kama abstract, ikitegemewa kwamba wewe ulikuwa na access ya zile kurasa 400 au utakuwa nayo. Bwana asifiwe. Lakini pia tunaposoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, nimalizie tu hapa ili tuuzame huku kwenye somo letu, lakini nilitaka nipite hapa ili tuone haja na uhitaji wa kumtafuta Mungu na kuisoma Biblia na kuitazama kwa namna tofauti kidogo. Matendo ya Mitume 1:1. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Nani anaandika haya? Luka. Kumbe hawa jamaa walikuwa na story yao. Bwana asifiwe. Walikuwa na story yao. Alafu huyu jamaa alikuwa anamwandikia makala, jamaa anaitwa Theofilo. Bwana Yesu asifiwe. Akikusudiwa kwako na kwangu. Halo. Kwa hiyo sasa ili tupate ujumbe wa kanisa, ili tupate ujumbe wa kwangu, kuna kazi ya ziada. Bwana Yesu asifiwe, ya kufanya. Kama leo ghafla, vijana mnasema pap, si ndio? Pap ikatokea kama ilivyowatokea wanafunzi wa Yesu. Pap, Yesu, Musa, Elia, sio? Sasa ingetokea pap, Paulo yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Either tukapata fursa au muda wa kumuuliza maswali, au anajua maswali mengi tulio nayo na mkanganyiko wa kanisa, akaanza kutufundisha. Kuna mambo mengi sana tungeyaona au tungeyajua kwa namna tofauti tofauti na tunavyoyaona leo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo sasa angetuambia Wagalatia huko nyuma, hiyo miaka aliyokaa nao alikuwa amewafundisha nini, mpaka sura ya 6 sema nashangaa nyinyi mnavyogeuka ghafla. Tungejua. Lakini hatuambii yale nyuma ya pazia waliokuwa wanajua Wagalatia. Sasa tunapokwenda kwenye somo hili tunalolitafasiri au tunalolitafakari katika kipindi hiki, utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa, tunajaribu kuona namna ambavyo, na tunatazama utendaji tu, tunatazama namna ambavyo huyu Roho Mtakatifu hutenda kazi. Kwenye vile vitabu sasa ambavyo vinataja mahususi habari za karama na huduma na vipawa, yani ile Warumi 12 na ile Wakorintho pia 12, kuna mambo ambayo tungehitaji kuyaona au kuyapitia kwanza tupate hiyo background. Labda kabla hatujakwenda huko, tutazame ile Warumi, tuweke background huko, mahala ambapo au kwenye vitabu vya Biblia ambapo tunakuta habari za karama, huduma, vipawa vimetajwa huko, lakini pia na Waefeso Naamini tunaikumbuka ile Waefeso sura ya 4 anapotaja huduma, na tutazipitia hizi zote. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu, asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi mstari wa 4, Paulo anaanza kuandika sasa abstract. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine tunapoandika kisomi tumefundishwa, ukitumia msamiati mpya, si ndio? Chini pale unaufafanua, si ndio? Sasa Paulo katutumbukizia neno karama, kwa Kiyunani charisma. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo? Basi mstari wa 6, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma. Mstari wa 7 amefanikiwa kutuchanganya tena, katumbukiza neno huduma. Bwana asifiwe. Hiyo mistari miwili tu unaona hiyo confusion, eh? Je, maana akasema tuna karama zilizo mbalimbali. Anasema ikiwa unabii tutoe unabii. Je, unabii ni karama? Yaani kwa hii flow ya mstari wa 7, unabii ni karama, mtumishi? Ni karama. Vipi tukisoma na Efeso 4:11? Maana kuna huduma anazitaja, unabii umo. Sasa unabii ni huduma, ni karama? Eh? Kote kote. Haya bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma, mwenye kufundisha katika kufundisha. Sasa sijui kama mnaona hiyo flow. Sasa kufundisha lako kumeingiaje? Ni huduma, ni karama? Halo? Kwenye Efeso anasema walimu, yani anataja watu, si ndio? Watu, ofisi, mitume. Maana Bwana ametoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu. Anataja vyeo vya watu kwenye Efeso 4:11. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufundisha kwake, mstari wa 7 ule, ikiwa huduma tuwemo katika huduma, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtiririko wa Bwana asifiwe. Yaani kuna namna alivyokuwa anajuana na hawa watu waliofundishana huko nyuma, lakini ametuletea hapa somo fulani katika dhana ile kwamba hawa watu wana uelewa wa nyuma, nilichoanza kukisema mwanzoni, wana uelewa wa nyuma, kwa hiyo tunafuatana, lakini si kweli kwamba mara zote jambo hilo linakuwa sawa. Tunaposoma Wakorintho yule wa kwanza sura ya 12. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kuanzia mstari wa 4 sasa. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo yeye Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule aliyemgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na vivyo vivyo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo amesema vitu vingi vingi sana katika sehemu ndogo na bila mafafanuzi, kama nilivyoanza kusema kwamba Biblia imeandikwa katika mfumo wa abstract, lakini lengo letu ni kutazama utendaji wa Roho Mtakatifu. Utendaji wa Roho Mtakatifu pale sasa tunapoanza kuona huduma zinafanya kazi, karama zinafanya kazi, vipawa vinafanya kazi, ndicho tunachotamani kukitazama kwenye hili. Jana tuliona kwamba kuna mahusiano ya aina tatu baina ya Roho Mtakatifu na mtu. Tukasema mahusiano ya kwanza ni Roho Mtakatifu juu ya mtu. Tulitazama Matendo ya Mitume 1:8, lakini kuna maandiko mengine pia ambayo yanathibitisha hilo. Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, akisha kuajilia juu yenu, msisitizo juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Lakini maneno kama hayo tunayasoma katika Marko 1:9 mpaka 12, Marko 1:9 mpaka 12. Ule mstari wa 10 kwa ajili ya muda. Mara alipopata kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Roho kama hua akishuka juu yake, msisitizo juu yake. Lakini maneno kama hayo tunayasoma pia katika Yohana 1:26 mpaka 32. Utasoma kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahala ambapo tunakuja kusoma ndani ndani. Ni aina nyingine ya mahusiano ambayo tuliona Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ndani ya mtu, na tulisoma ile Yohana 17:21 mpaka 23. Yohana 17:21 mpaka 23, lakini nikienda pale kwenye 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Lakini Luka 4:1, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Hali amejaa, kitu hakiwezi kikajaa nje, lazima kijawe ndani. Kwa hiyo hii inaongelea habari ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Lakini tukaona mahusiano ya aina ya tatu ni Roho Mtakatifu pamoja na Roho Mtakatifu pamoja na. Tulisoma ile Yohana, Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 11. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, nanyi wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Ukisoma ile mistari utaona anaongelea jinsi ambavyo yeye inabidi aondoke na atamtuma Roho Mtakatifu. Lakini tunasoma katika ile Isaya sura ya 9 kwamba tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa pamoja naye, na atakuwa pamoja na, likatumika neno la Kiebrania pale Emmanueli, ambayo tafsiri yake ni Mungu pamoja na wanadamu, Mungu Pamoja na wanadamu. Kuna neno jingine nadhani ni la Kilatini lile, Noeli, ni Mungu kati ya wanadamu. Mungu kati ya wanadamu. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wanadamu, Roho Mtakatifu juu ya mtu. Na jana tulijaribu kuona katika kila moja ya hizi nafasi Roho Mtakatifu anafanya nini au anakuwapo kwa kusudi gani. Sasa tunapomalizia, nina dakika kama moja tu mbili hivi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo kama Wakristo tunaamini habari ya Mungu mmoja katika nafsi tatu kwenye utendaji. Mungu mmoja katika nafsi tatu kwenye utendaji. Roho Mtakatifu katika nafsi tatu kwenye utendaji ni roho saba. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu kama nafsi moja kwenye utendaji ni roho saba. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Utasoma kwa muda wako hiyo mistari mingine, lakini nataka nikugusie sehemu moja au mbili. Ufunuo 1:4. Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyekuwapo na asiyekuwapo na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha Mungu, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. 3:1 anasema walioko. Ukisoma Ufunuo 1:4 inaweza ikakuconfuse ukadhani ni roho wengine, lakini Ufunuo 3:1 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Nani? Kristo. Anenayo yeye aliye na hizo roho saba, na ile roho saba, R ni capital. Halo? Ni R kubwa. Roho saba za Mungu na zile nyota saba. Sasa hizi roho ni roho gani? Tukirudi Isaya 11:1-2. Isaya 11:1-2, zile roho zinatajwa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu au rafiki zangu wa Katoliki wao wanaita mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu najua kinafundishwa sana, lakini hili eneo Waanglikana wanalifundisha kwa usahihi. Katoliki najua pia wanalifundisha kwa usahihi. Bwana asifiwe. Kwingine tunavuruga vuruga, mtanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho saba za Mungu. Basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi linalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho wa Bwana, pigia mstari. Roho ya hekima, pigia mstari. Roho ya ufahamu, namba 3 hiyo, pigia mstari. Roho ya shauri, pigia mstari. Roho ya uweza, 5 hiyo. Roho ya maarifa, 6. Roho ya kumcha Bwana, 7. Bwana asifiwe. Tumesoma sayansi kidogo, si ndio? Bwana asifiwe. Na Biblia ina sayansi, si ndio? Kitabu cha Mwanzo. Baada ya gharika, Yesu anasema nitaweka upinde kama alama ya agano la amani mimi na uumbaji. Upinde una rangi 7. Na hii tunaisoma kwenye sayansi ya shule ya msingi actually, kwamba mwanga ule ni rangi 7, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya shetani kaingia hapa, we vaa nguo yako tu yenye na zile rangi rangi, Kila utakayepishana naye atakugeuka, atakugeukia. Mwenzetu vipi? Si mnajua eh? Bwana asifiwe. Shetani kaituibia kanisani rangi saba za utukufu, wanatumia mashoga. Bwana asifiwe. Lakini tunajua ule mwanga mweupe ukiupitisha kwenye kitu fulani kinaitwa prism, huwa unaziona zile rangi saba. Bwana asifiwe. Hii ni sayansi ya rohoni. Roho Mtakatifu, nafsi moja kwenye utendaji saba. Tutaendelea kesho.